Info Channel. Subscribe now.
Sawa, tuko vizuri. Dakika kadhaa na Sandra Khan aka Binti Kiziwi. Ushawahi kumsikia Mbosso Khan?
Yeah, nishawahi kumsikia.
Unapenda ngoma zake?
Yeah, anaimba, anajimba.
Hivi kwanza pole sana, pole sana kwa mkasa ambao umekupata na hongera kwa kurudi nyumbani.
Nashukuru nishapoa.
Ni kitu gani ambacho kimebadilisha kwenye maisha yako sasa hivi? Misingi ambayo ipo sasa hivi kwenye maisha yako tofauti baada ya kuwa katika gereza.
Nimebadilika vya kutosha nahisi. Kwanza sio mtu wa magroup, sina marafiki. Na pia ni Sandra mpya naweza nikasema. Yeah.
Kwa nini umesema hauna marafiki? Marafiki ndio walikupoteza huko?
Nahisi vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa hivi hutaki kabisa marafiki?
Hapana, sihitaji.
Kweli?
Kweli.
Unataka kuniambia hakuna marafiki ambao wamekuombea mema? Kwa sababu wapo marafiki zako wanakuona wamefurahi, unajua hata kama hawakuwa rahisi kukusalimia, na wapo ambao hawakupenda ufanye hicho, lakini bahati mbaya ukaingia.
Ni kweli wapo ambao walikuwa wananiombea mema. Siwezi kukosa fadhila nikasema kwamba hamna ambao hawajawahi kuniombea mema, wapo, lakini ni maisha yangu ambayo nimeyachagua kwa sasa hivi.
Okay. Nataka kufahamu mtoto ambaye ulimwacha hapa na baada ya kumkuta, ulimwacha akiwa na umri gani na umemkuta akiwa na umri gani, na mara kwanza mnaonana naye ilikuwaje?
Nilimwacha akiwa na miaka 2, nimemkuta na miaka 10. Na mara kwanza ilikuwa ni kama nilimsahau kidogo kwa sababu nilimwacha mdogo na nimemkuta amekua sana. Yeah, kwa hiyo kidogo ilinipa tabu na bado naendelea kunipa tabu kwa sababu sijui naongea naye nini. Yeah.
Yeye anasemaje? Napiga naye story, ni marafiki hivyo maana kumwacha mtoto akiwa mdogo sana, baadaye upendo ule wa mama unapotea na hata kumbukumbu.
Najitahidi kuwa naye karibu kwa sasa hivi kwa sababu kiukweli lazima awe na mapenzi na watu ambao amekaa nao. Mimi hana mapenzi na mimi. Kwa hiyo ni taratibu. Najitahidi kuongea naye na kumweka karibu.
Ina maana anakukataa kabisa kwa sababu amekusahau ama kufahamu ama kwa kosa ambalo ulikuwa umelifanya.
Naweza nikasema labda kwa kosa.
Serious anakuchukia?
Siwezi kusema ananichukia lakini hana mapenzi na mimi.
Unaona ile kama ukimsogelea hivi ukimuita na kukataa hivi, eh?
Yeah.
Hapa pana mambo mengi sana kujifunza. Kwa mfano, unapita mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, unakutana na teja amejidunga hivi, amepotea, amelala mchana, na unaona kabisa ni athari kutokana na dawa za kulevya. Una lipi la kusema?
Roho inaniuma sana kila ninapokutana na watu wa design hiyo. Yeah, kwa sababu sijawahi kutumia lakini nimebeba vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniuma kila ninapokutana na watu kama hao. Kwa sababu najiona pia ni mmoja wapo wa chanzo cha wao kwa vile. Kwa hiyo nawashauri waachane navyo. Na pia tutaendelea kuweka kwenye maombi. Yeah.
Ungeendelea kufanya hivyo, pengine hata usingekamatwa, siku ungeshawishika na wewe kutumia.
Hapana. Inawezekana, naweza niseme hapana lakini inawezekana pia. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka dakika hii hivi nipo. Sijawahi kutumia hivyo vitu.
Watu wanasema gerezani kuna picha ya kuteswa, manyanyaso, mtu ukirudi umekonda, umechoka. Sandra amerudi kutoka gerezani, yupo katika hali hii, mashavu kama yote. Nini kimetokea kule?
Yeah.
Mnakula nini?
Hamna, chakula cha kawaida tu. Na labda nimenenepea nyumbani.
Usitaka kuniambia umerudi mwezi wa 10 mwezi Desemba mpaka leo mwezi wa ngapi ndio umenenepa kwa siku mbili tatu hivi.
Labda pia umri, unajua umri kidogo ukisogea, kila inavyoenda na mwili unaongezeka, unabadilika kidogo. Kwa sababu Sandra kipindi kile sio Sandra sasa hivi.
Umri unakwenda na majukumu na matatizo mbali ya kusababisha miili yetu ipotee.
Na mwingine akipata matatizo pia mwili unaongezeka. Kila mtu na stress zake.
Ulimchukia sana Mungu baada ya kuona umepotea huko? Ulikuwa sana mnyonge peke yako kuona kama umetengwa, ama Mungu alikuwa ni rafiki yako sana?
Mungu alikuwa rafiki yangu sana kwa sababu bila Mungu nisingerudi. Yeah, ni mtu ambaye yani Mungu ni ndo kila kitu mpaka mimi kurudi.
Mara ghafla tukasikia unapiga story kwamba umesoma ukiwa gerezani. Gerezani na masomo, gereza hilo likoje na umesomea nini sana sana?
Gerezani hamna shule lakini vyuo viko nje. Kwa hiyo kama unasoma unatumiwa assignment. Kwa hiyo zinakuja unafanya kwa assignment, unatuma nje ya gereza, unajibiwa. Na ikifika kipindi cha kugraduate una graduate.
Wewe umesomea nini?
Nimesomea human resource.
Umechukua kozi yani kwa level gani? Degree, diploma, ama master?
Diploma.
Ama umekula PhD kabisa?
Hapana, diploma. Huko sijafika.
Kazi gani ambazo mko mnafanya gerezani huko?
Kuna kushona na kushona nguo na pia kuna kiwanda cha viatu. Kwa hiyo niko na hizo fani, kutengeneza viatu, kushona viatu na kushona nguo.
Ukirudi ulivyorudi sasa hivi, unafikiria kuendeleza kile ambacho umekipata gerezani?
Ndiyo. Na ndio maana wanatufundisha hivyo vitu ili ukitoka uwe mtu mpya, kwamba usiendelee na kitu ambacho kilikuingiza wewe gerezani. Wanakupa ujuzi ili ukitoka uwe mtu mpya, ufanye ule ujuzi ambao wamekufundisha. Usije ukarudia makosa. Na ndio hiyo ndio maana yao.
Hebu tuzungumze kidogo kile ambacho kinaikumba nchi ya China na sehemu nyingine ikiwemo Hong Kong ulipokuwa wewe hapo. Wapo rafiki zako ambao unawasiliana nao pengine labda wameathirika kwa namna moja au nyingine kwa hiki ambacho kinaendelea corona?
Hapana, hakuna. Hakuna, sijawahi kusikia kuna Mwafrika yoyote ama mfungwa yoyote ambaye amepatwa na ugonjwa. Yeah. Kwa sababu wafungwa wako ndani, hawatoki nje, hawaruhusi kutoka. Kwa hiyo sio rahisi kuja kuingiziwa ugonjwa kama huo ndani. Yeah.
Ndani ya gereza ulikuwa unakumbuka baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika Bongo na ni vitu gani hivyo? Vipi kuhusiana na music, hata ule binti kiziwi hivi uliumisi hata kusikiliza ama ulipata nafasi ya kuona sikiliza?
Kwanza nilikuwa napokea magazeti ya kutoka Tanzania kila baada ya muda, familia yangu ilikuwa inanitumia kwa njia ya posta.
Okay.
Yeah. Kwa kila mwezi nilikuwa najua habari zote zinazoendelea. Pia
Na magazeti hayo zile habari zilikuwa zinakuhusu wewe kwamba amenyongwa, amefungwa.
yeah, nisome hilo gazeti kwamba nimenyongwa na iliniuma sana, nikabidi nimpigie balozi wa China yuko Beijing kumuuliza hilo swala. Kwa hiyo yeye ndo akanishauri, alikuwa ni mshauri mzuri, akaniambia bwana, sio hivyo, usichukulie hivyo, ni kazi yao, kwa hiyo huwezi kubadilisha. Yeah.
Kwani kule adhabu yako ilikuwa ni nini hasa? Hadi taarifa hizo za kunyongwa, kufungwa, ina maana ulipotoka hapa ni miujiza tu yake Mungu?
Ni kifungo, kutumikia kifungo, hamna adhabu ya kunyongwa.
Cha miaka 8.
Ndio.
Tukumbushe, ulikamatwa wapi?
Nikamatwa Hong Kong Airport
Kesi yako ilichukua muda gani mpaka kwenda kufungwa? Maana tunaona watu wengi wanasota mahabusu.
kama miezi 5.
Ilikuwa ni kwa haraka sana ama ilikuwa imechukua muda sana? Ukiangalia kwa experiences za kesi hizo zilipo.
Ilikuwa ni kwa haraka kwa sababu nilikubali kosa langu, kwa hiyo sikutaka niwazungushe sana. Kwa hiyo niliwaambia nimefanya kosa, naombeni msamaha. Kwa hiyo nataka nipate hukumu yangu, nijue nini hatima yangu.
Kipi ulikuwa unakitaka sana ukiwa gerezani katika maisha yako?
Uhuru. Yeah, nirudi nyumbani nikiwa salama, mwenye afya njema. Nikute familia yangu yote wakiwa sawa.
Je, umevikuta vyote hivyo? Maanake uhuru umeshaupata, afya njema, familia salama, hakuna lolote.
Yeah, nimevikuta vote salama. Na
Nini kilifanyika? Ililiwa keki pale ama ilipigwa dua pale?
ilipigwa dua.
Dua moja matata hivi. Hivi kwa mfano inatokea mtu anakupa kiasi cha hela hii.
Yeah.
Hem, soma kwanza hii shilingi ngapi?
Mbona unanionyesha vitu kama hivyo?
Soma kwanza, ngoja kwanza Sandra bwana. Soma.
Nimesoma.
Hiyo ni nini?
Hii ni bilioni 1.
Inatokea papo alafu anakuambia turudi tena kwenye ule mchezo hatari.
Hapana.
Kupa zote.
Hapana, siwezi. Hata zaidi ya hiyo sitoweza.
Kwale.
Kweli namaanisha ninachokwambia.
Ni shida gani ulizozipata hivyo ndani ya gereza na umwambia mtu kwamba kule si mchezo ndugu yangu, kaa mbali na hizi mambo?
Maisha ambayo nimeyapitia mimi ni mimi mwenyewe ndo nayajua. Mtu ataniona niko sawa, lakini maisha niliyopitia mimi mwenyewe ndo nayajua. Yeah. Kwa hiyo sitaweza kurudia. Ni kiapo ambacho nimekula. Ndio.
Lakini umerudi, ulipoondoka nyota nayo tunaweza kusema Z Anto kama ilipotea hivi kwa sababu walikuwa sikiki sana hivi. Umerudi naye tena hivi. Uliondoka na nyota yake ama nini?
Hapana, kwa kweli hiyo sijui. Alikuwa si kike?
Siki hivyo kama ile ilivyokuwa. Amepambana sana hapo kati. Unajua mpaka akaondoka tip top. Nini amekwambia hizo story kwanza?
Ameondoka tip top mimi nikiwepo. Yeah.
Lakini na sasa wewe ulivyopotea na yeye kama ndio ikapotea hivi. Sasa hivi amerudi na amerudi kwa kasi sana, umemchapa.
Bwana. Labda nyota zetu zinaendana.
Nyota zenu zinaenda. Awara ana talaka, ukimtaka unampata. Z Anto analeta proposal alafu nyota watoto wa Kiislamu nataka kuwa mke wa pili.
Mimi na Z Anto tulishaachana, watu wanatakiwa waelewe. Nimeachana naye kabla sijapata matatizo. Yeah, kwa hiyo mimi naenda kupata matatizo, Z Anto si mume wangu.
Kwa hiyo mimi kurudiana na Zedianto sijui, lakini Zedianto ni mume wa mtu.
Wakati mnaachana nafikiri una kitu cha kujifunza kutoka kwa Zedi, eh? Maana mtu mwingine anaweza sema nafikiri Zedi alimwambia aache hizo mambo akakataa mpaka akaachana naye. Ni nini chanzo cha kuachana? Hazikuwa hizi mambo kweli?
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana.
Ule wimbo Binti Kiziwi ulisababisha nyinyi ndoa ama ilikuwa kabla ya Binti Kiziwi?
Ya baada ya wimbo ndo tukafunga ndoa. Lakini tulikuwa kwenye mahusiano.
Mwisho kabisa, mpe neno mtoto wa kike mwenye tamaa, ndoto za ajabu za kutaka kujiingiza huko ili mradi ajinufaishe apate fedha.
Yaani mimi kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, kijana wa aina yoyote, kaka yangu, dada yangu, ushauri wangu ni kwamba njia niliyopitia mimi sitaki mtu yoyote apitie. Rizika na ulichokuwa nacho. Na usitake maisha ufanye kitu kifupi ili kupata kitu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kupitia mimi.
Kila la heri Sandra Khan. Usiondoke.
Gangana Info Channel, subscribe now.